Hey, what's up, good people? Welcome to the Baddest Show up and down Mistari Connect. Remember, I'm always your host, dope_kid_ke. A fine day, a good evening.
Yes.
Siku njema ndani ya Keja. Tuko na mgeni mmoja hatari ameingia ndani ya Keja.
What's good?
It's going to be lit today. Wacha jintroduce tukiendelea.
Hey, what's good ukiwa hapo nje, kumbuka it's your boy Iconic Major. Leo niko ndani ya Mistari Connect. Sina mistari but I'm about to give you some vibes. Leo trapper yuko in the house mazee, ilibidi nimenipa space ya trap.
Umechukua space ya trap.
Lakini damu yake imefanyikia trap. Siwezi waeka mimi.
Unasema umekalia space ya trap.
Niko space ya trap leo.
All right.
Juu trap leo kidogo yeye na so mazee, Dope Kid, mazee.
Yeah.
Unasema bibi uko fresh.
Mimi niko fiti kabisa.
Leo nimesema niingie zone wapigie mamoshene because I got something to tell you all.
Tuko chonyo, tuko chonyo ndani ya nyumba.
Alafu leo tunasema topic ni gani tukiwa in the house basi?
Katopic kana come through in a few.
Ina feel.
Tunawajulisha about the topic. Remember, kama uko pale ndani ya Keja, unaweza jam, unaweza tukuta pale ndani ya Facebook at Sawa TV, pale tuko live ndani ya Facebook to send us any comment, utuambie unaona vipi?
Yeah.
Ni vipi kitu inaendelea, tunaendelea vipi? Tumewamiss sana from weekend. Sisi tuko hapa. We are live pale ndani ya Facebook bado. Tupate pale. Follow us on all social media handles at Sawa TV, pale ndani ya Instagram ni at sawa_tv_official, pale ndani ya Twitter ni Sawa TV 1. Hapo ndio ndani. Haya, nambari yetu ya mtandao ni 0779488588. Hapo unaweza tupigia, unaweza tutext, unaweza tuambia anything you want to talk to us. Ndani ya Keja tumesema vizuri, tuko na Icon.
Yo, what up?
Tuko na Icon na tunaenda straight to the topic. Hakuna mambo ya ma break break kama 1 2 3 ama chep chep.
Hakuna ku waste time. Uh-uh. We about to give it.
Tunaenda straight to the topic.
Tunataka kuangusha mstari manze.
Mamistari mbaya mbaya.
Yo, what up?
So according to how things are going, tunaona watu siku hizi wanataka kuwa famous.
Yo, wasema chase clout.
Watu wana chase clout, unaona?
Oh, chase clout, bro.
Watu wanataka kuwa famous kwa hii dunia, kwa hii vile watu wako hivi, unaona?
E time.
So imekuwa ni kitu big na imekuwa ni kitu serious mpaka watu wana chase clout na vitu zenye hawafai ku chase clout, unaona?
As make sense, manze.
So leo tunataka tuongelee about chasing clout. Do you think ku chase clout ni right? Do you think it is good to chase clout? Unafikiri kufanya kitu ndio ujulikane, ukuwe famous, watu wa create attention, unafikiri is it something good to you? Unaona kama ni kitu mzuri? If you think it's something good, if you think it's something bad, pale ndani ya Facebook tuko tayari kusoma your comments na tuko na Iconic Major hapa atatuelezea kama kuchase ni kitu inapaswa.
Na wapeleka one on one. One on one. Yeah.
Unaonaje?
So my guys, ukiwa hapo nje, let me take you manze step by step, usije ukasema Iconic amekuacha nje. My guy, nikuuliza tu swali simple. Huwezi taka wasee hapo nje wakutambue? Niambie tu, huwezi taka wasee wakutambue hapo nje?
Kutambulika, mtu anaweza taka kutambulika.
Yes. Kuna mtu anaweza taka kutambulika, si ndio? But strategy ni how you do it. Maze, je unatumia ndio uoneshe wasee, check, mnanitambua. Ndio kuna kwa na kashida kiasi, ndio? So me, according to me, si mbaya kuchase clout. Kuchase clout si mbaya as long as unajua kenye unadai. Shida tu ni njia unatumia kuchase hiyo clout. So for instance, najua uko na ma examples hapo nje umesikia sikia. So wacha
Kuna tumutu na tutaguzia guzia sasa, tusiwalete karibu.
tutaguzia guzia. So wacha kwanza niwaambie like according to me, kuchase clout si kitu mbaya. Si bad. Maza saka, unajua kusaka clout maza unapata cheddar, unaweza kuwa unasaka clout kwa ndio ufanye ndio upate vitu fulani like uko na kitu fulani unataka ku get, si ndio? So maza unaweza taka maybe unataka kuongeza ndio aje unataka kuongeza followers, ma subs hapo hivyo, ama unataka kushika mado.
Following.
So the easiest way inakuanga maza acha ni chase clout kiasi, wasee wanitambue, nipate mamdenge, ni flex. So yeah, so mi kulingana mimi chase clout si mbaya, shida tu ni vile unaido. Yeah.
So guys, uko pale mtaani, tuambieni how do you think about chasing this clout? Unafikiri uko na point ya Icon, uko na yeye pale mnapelekana, ama wewe uko na another thinking, uko na vile vingine unafikiria maybe? Juu expectations ya kuchase clout na kenye inakuja after chasing clout inakuanga tofauti sana, different sana.
Yeah. Tofauti.
So tuambieni pale mtaani, unaonaje? How do you feel? Ukichase clout. Kwanza wewe ushe chase clout. Ushe chase.
Ah, ni shida ni gani bro?
Ushe chase.
Chase clout.
Jina ni ngumu. Ushe chase clout.
Cheki, acha nisifiche wide. Acha upige mavi real sahi.
Ushe
Mimi chase clout. Bed, vi bed. Unajua ndo mtu akuwa na kajina fulani. Ufikangi tu hapo tu ati cheki ati niko beza. Ah ah, mimi chase.
Ni wewe. Tuko wewe,
Aje. Sasa nikwambie bro.
usiseme mtu afikangi mahali bila kuchase.
Tunakwambie bro.
Tuko kwako.
So kuna ka day, eh? Nilianza kuona maybe mazee nikiwa na two views. Na cheki nilikuwa natafuta two views hapo hivyo hapo kwenye window kwenye WhatsApp.
Kwenye YouTube pale. Pale kwenye WhatsApp.
WhatsApp na tulia.
WhatsApp numbers.
Ah, tulia kwanza. Kwa social media pale.
Nimetulia.
Nikaona this is way ya kufanyia hizo stuff manzi. Ni lazima ni do some things, si ndio? Nikapiga hapo hivyo makolabo hapo hivyo na wase fulani, kaambiwa nipige ma shout outs nini, namba ikaongezeka, si ndio?
Tunaongelelea wapi?
Tulia.
Umetuchanganya, unajua shout out kuna kwa jina kama.
Hiyo ni clout na chase.
Tunaongelelea social media gani?
Tuko WhatsApp bado.
Ni WhatsApp.
Sijakurusha bado nje.
So kuna venye WhatsApp unaweza piga mtu shout out.
Ah, vibed.
Hebu tujulishe hapo mtaani.
Unacheka kaja kwambia mtaani ukiwa pale hivyo.
Niambie how to shout out kwa WhatsApp.
Ukiwa pale hivyo nini, ukiwa pale social media pale hivyo tuseme kwa WhatsApp eh. Then unacheki kuna numbers most. Eh, unaweza piga biz.
Namba kama so hivi.
Acha so gani? What is so ni chacha? Achana so bro. Achana so.
Namba mingi kwa ni ngapi?
Namba mingi unapiga namba 2K, 3K ukisonga. Unashikiza manamba, unaona hizo ni views ngapi hizo?
Na SIM card inaweza beba hizo namba kweli?
Achana sim card. Hii ni
Unajua tunaongelesha watu wako na SIM card.
kwa tunatumia simu. Cheki. Save vitu kwa Google.
Aha.
So ukisave numbers, ukisave number ukitaka numbers zikiwe most, unasave kitu kwa unarusha kwa Google, una flex. Numbers zikiwa most unafika 2K, 3K, wewe ni bazenga, si ndio? Sasa shida ni hizi namba unataka kufanyia nini? Unajua kuna wale wenye wanakwambianga mimi si save namba yako, sidai form, si ndio? Na kuna wale wenye let me save, si ndio?
Oh, sasa hiyo ku shout out kwa WhatsApp ni ile ya kuna tu message naonanga tu hapa hivi mtu anakuambia ati save my number for status.
Broadcast. Yes.
Hiyo ndio shout out sasa.
Hiyo ni shout out. Hiyo kuna kitu inaitwa broadcast sasa.
Okay.
Unaona iki broadcast unatuma namba ya msee unaambia unaweza nini? Unajua kuna matime kwa najaribu kuchase chase kiasi, naambia msee ukishout out namba yangu mwambie mimi ni grapher, mimi ni actor. Unaona unasema vitu mingi za hadi Z au yuko. Sasa hivi nilikuwa na chase, naambia msee wewe ukirusha namba yangu hapa mwambie mimi ni hivyo. Unaona msee anakuja DM, unaona mama DM anakuja, ni aje wewe ni photographer, wewe ni actor. Mwambia yes bwana, si ni mimi. That's how unaona. So kuna hiyo njia. Another way ni ukiwa pale Instagram, yani unaambia una tag wasanii hata kujuangi, si ndio? Unaambia tuseme for example ambie Jarak Bakuzi. Ambia Bakuzi manzi, nipige shout out bana. So unajua Barak Jacuzzi akikupiga shout out anaona, no msee anajulikana Barak Jacuzzi, huyu boys ni mbed, si ndio? Usha chase clout, ndio unaona acha tu follow huyu boys. Wachana, sasa ni wapesa kitu real kwa ground. Kitu kwa ground sasa. Bro, unajua huyu dem anaitwa Kibanja.
Tujulishe. Kibanja, she is my friend by the way.
Nimeshanga.
Shout out to Kibanja by the way ni best.
Yeah.
Kuna conversation tulikuwa na hapa hivi. Wenye hamjui Kibanja, Kibanja was once a girlfriend to Chipukizi, Chipukizi the actor, the comedian, alafu wakakuwa na issues kidogo na Reckless.
Yeah. Akaenda kwa yes bana.
Yeah, na Reckless kidogo. So yeah, I know Kibanja.
Unatambua?
Namjua.
Uko rada sawa.
She's my good friend. One to one.
She's your good friend.
Ulitafuta clout kwa Kibanja?
Chila, chila kupeleka ya story.
Basi tafuta kwangu basi.
Ah, acha siasa.
Kama ulikuwa kwa Kibanja, umekaribia nyumbani.
So kuna matime, niko home. Kuna matime nika DM Kibanja hapo hivyo nikamwambia 1 2 1 2, akamwambia cheki. Mimi najua home. Mimi ni best ya bro wako. Unacheki. So I was wondering if tunaweza hang out, si ndio? Aya kucheka bro. Sisi tuende kuchapa. Mimi kupeleka real.
Unadai kuhang out na Kibanja?
Chill, chill. Ilikuwa na kiburi, maintain.
Kibanja alikuwa demu ya nani?
Azi, maintain.
Alikuwa demu ya Chipukizi. Unadai kuhang out na demu ya Chipukizi?
Na dema chuke. Tulia kwambie. So hiyo matime nikamwambia Kibanja, check, can we hang out?
Aha.
Kibanja kanambia, kwanza Kibanja akanipiga kwanza blue ticks kwanza kiasi. Lazima ukule blue ticks kwanza.
Lazima kawaida.
Yeah. Kanipiga blue ticks. Bro ni nani? Bro akasema wacha nimkute vizuri. So cheki bro wa Kibanja anaitwa Kevo. Kevin.
Yeah, Kevin.
Yeah, unatambua Kevin?
Namfahamu pale, namfahamu.
Trap anamtambua hapa. Trap anajua hii story. Sasa
Trap kidogo, kidogo, Trap kidogo amtambui kwa sababu siku nimeenda meeting na Kibanja, Trap alipata kubaki pale kwenye
hebu ngoja, ngoja. Oh, yani pale kwenye nje.
mlangoni, siko baya, ni ile ilisemekana.
Yani hajulikani.
Trap anajulikana, usifanye vile.
Yani
So guys, remember we are live pale ndani ya Facebook. Enda tu follow pale. Enda tume your comment pale, utuambie kama ushe chase clout.
yeah.
Our topic for today is chasing clout. Our SMS number is always 0779248588. We are chilling out with Iconic Mejja ule tunampata pale kwenye Gospel Sunday, Gospel Safari.
Yes.
Pole sana kwa kusema hiyo gospel, hiyo ni jina ya kampuni nyingine.
Ah, man, hiyo ni ya kampuni wewe. Nini wewe?
Gospel Safari pale ndani ya Sawa Television kutoka mida ya saa 4 mpaka saa kadha kadha pale kushuka.
Saa 4 hadi 11 bye. Yeah.
So umekutana na Kibanja.
So sijakutana naye.
Oh, hujakutana naye bado?
Tulia, kutana naye si rahisi. Sijakutana naye. Sasa nikiwa pale katika mishoni nikamwambia, nikamdm, nikamwambia Kibanja ni aje? Mimi naitwa Mike.
Kuna venye nishai kuja kwenu. Sasa unajua nataka kumpiga na Maria aone, huyu boys ashai kuja kwetu, unaona?
Unamuonyesha mpaka kwao vile kunakaa.
Si ni record. Sasa niko na video bro. Chill kusema vile.
Ngoja, usiende kwao. Tulete kwanza, ulikuwa umeenda kwao kufanya nini?
Nataka nikulete hapo bro.
Tunataka tulete hapo kwao.
Na ulikuwa.
Kwao.
Na ulikuwa za.
Unaongea na mtazamaji, mimi sikuwa mahali.
Haya, ulikuwa unatazama pia. Haya kwambie. Wala vile nilianza.
Huko kwa kina Kibanja.
Niingie ama nirudi nyuma kiasi?
Na Trap anauliza amefanya nini?
Wale tulienda Trap huko dei.
Facebook umewaka, Facebook umewaka mbaya.
Trap anasema hajui kile alifanya. Trap ulikuwa kwa mlango bana. Yeye ndio anataka kujua. Na kujua ulikuwa kwa mlango vipi? So mimi 1 2 1 2.
Ay, ay.
Nimwambia Kibanja, mi boys nishaikuwa kwenu.
Aha. Ushaikuwa kwa kina Kibanja?
Nishaikuwa.
Aha.
Na nikadoze, si ndio?
Ukalala kwa kina Kibanja? How was it? How was it happening?
Ulikuwa? How was it happening? Ulikuwa?
Acha kujaribu brand bwana. Mimi sijaienda kwa Kibanja, have I ever come to your place? Mimi tafadhali mimi.
Niko na video akiwa ndani. Wacha nikwambie sasa vile kulia ndani. Ulikuwa ndani.
Kidogo unachoma brand bana bro.
Sasa Kibanja ni best yako.
Ni best lakini hatujafika pale kwa kwenda kwao.
Walai.
Wanatazama nyumbani.
Sababu mimi nilikuwa base. So nikafika base.
Wewe alikuwa kwa kina Kibanja?
Fika base.
Mimi nikawa tuliacha pale nje na trap.
Hiyo mlango Trap kwa ameona hiyo masaa. Hiyo mlango ameona juzi. Haja ona Trap King.
Aha.
So kufika pale base.
Aha.
Tulikuwa na Kevo.
Kevo, oh, umesema Kevo ni brother tu Kibanja.
Kevo ni brother, unaweza kuuliza Kibanja atakwambia kuna ndugu yule.
Okay. Aha. Hapo bado tuko kwa chase clout.
Hii ni kuchase clout.
Aha.
Na kupeleka one on one vile nilifanya step by step, si ndio?
Step by step. Aha. Aha.
Nikamwambia Kibanja wachiki ni aje, mimi nimeshajua kwenu, mimi ni boys, mimi najua mtaa, nimeenda room yako, mimi ni msee natambua, si ndio? Kibanja akaniambia, akareply after nimesema I know your brother. Niliandikanga, unajua unaona vile kama sisi kanza pop up kwa WhatsApp, I know your brother Kevin. Nikalisoma akarada kana boys anatambua home.
So imebidi umetaja jina ndio ujulikane.
Otherwise angejibu nini yangu, nacheki angejibu shit. So ikabidi nimeingia kiasi nikamwambia, Kibanja, mimi nilikuwa mtaa, najua bro wako. Akareply, my brother who? Si ndio? Ai, sisi ni nani bro? Si niko na picha ya Kevo.
Bas, umeshapiga picha na boys.
Ah, changu, hiyo ni kitu ya dakika 0. Nikarusha shia. Kurusha, nilimake sure hiyo picha niko kando yake, niko kando ya Kevo.
Lazima ni wewe uko hapo.
Singekuwa kando, angeona kama ni jokes, ndio.
Ni jokes, ni Photoshop.
So ni kitu sha nikamtumia. Akaona yenyewe, bro, ubweza alikuwa na Kevo. Sasa akacheka akasema, oh, so you know my brother.
Aha.
Nikamwambia so cheki, kuna venye, yeah. Nikamwambia cheki.
Ni wewe, ni wewe. Ni wewe unaongea na Kibanja sasa.
Ambia cheki, kuna venye nakuwa nimekulike, eh? Wakati tulia.
Kibanja, uko kwa Kibanja sasa. Ngoja.
Tulia nikwambia story bro.
Kuna mahali umetupoteza. Kijana amepeana Kibanja. Tukianza pale tuliwaambia Kibanja ni nani? Kibanja ni ex girlfriend. Sijui kama ni ex.
Wacha kuweka majina kubwa kubwa.
Wacha nisikie kama pia mimi na chase clout. Kibanja alikuwa vile nilimsikia kitambo tukiwa mabeshte.
Kitambo kiwa mabeshte pale.
Saizi yako chini kiasi kiplani. Sasa kitambo alikuwa dem ya Chipukizi. Unacheki? Kukatokea ka scandal kidogo kidogo yeye na sijui na Reckless ule wa Gengeton ule kijana hapo na mandevu mandevu kiplani.
Yes bana. Yeah.
Akasema kumetokea kiplani kuna venye huu Reckless anashughulikia mali ya boys. Unaona? Kidogo kidogo Chipukizi akajama akaenda Amerika. Sasa amebaki. Alirudi juzi.
Na ameenda Amerika?
Chipukizi.
Yeah, ameenda Amerika.
Hakuwa base.
Oh.
So ulimDM Chipukizi akiwa base ama kama yuko base?
So mimi nadai
So unadai DM ya Chipukizi?
mwenye kwa Amerika.
Asharudi yako Kenya saizi. Ako base.
Lakini alienda Amerika.
Ako na show moja big sana. Ilikuwa jana bedhe ishaisha show yake. Ilikuwa show moja kubwa.
Yaani nilikuwa na kiburi. Yaani demo mtu ako Amerika.
Mtu ameenda kutafutia bibi Amerika una. Aha.
So mimi nika DM, si ndio? Nikamshow ni hivi na hivi. Akaniambia, wait bro, wait.
Nimekumbuka sasa ulimwambia unamdai.
Si ndio. Mtu kujibonga bana. So nikamwambia Kibanja iko hivi manze, mimi kuna venye unakuwa nice na nilikuwa nauliza manze kama kanaweza fanya kaanza make.
Anaweza tembea.
Nikafanya one big mistake, akanipiga one time blue tick. Haku reply your shit, si ndio? Mimi nimeflex huko nje, sasa ndio sawa na penye na chase clout, si ndio? Hiyo conversation niko nayo hapo hivyo na Kibanja, sasa anaweka WhatsApp.
Facebook ni kubaya, unasemaje? Kibanja mwenyewe ako pale ndani ya Facebook.
Ako ndani eh?
Twende.
Ambia acheze low.
Umechoma mara Kibanja amekuja pale Facebook.
Acheze low.
Aha.
So mimi nikamwambia wazee, nikaeka pale WhatsApp nikasema ndio sasa waone nyinyi mimi nabonga na Kibanja. Unaona? So ukipiga pale screenshot uko na message ka thao, lakini una make sure hapo juu juu ako mahali unajua jet reply?
Kibanja ako hapo.
Unajua ile design yenye mtu anaweza kuandikia hapo akuandikia "I don't know you", si ndio? Unavuta hiyo mbio.
Oh, alikuwa shapiga "I don't know you."
Ya alinipigia hiyo stuff.
Bro, ungenitumia kumreach.
Zee. Sikuwa nataka mjue niko best. Nilikuwa na sim ka nonsense. Unajua ilikuwa simple.
Only simping.
So nikamwambia mdenge akanichapia hapo na "I don't know you", si ndio? Haya. Mimi sasa hii "I don't know you" nikavuta kiasi.
Oh, dema shakwambia kudai story yako.
Nini adai for ananiambia wewe PSA boys, si ndio? Imepata kama hapo hivyo one time nimeka DP na hiyo DP kiasi imeparara kiasi, unacheki.
Ukasahau sasa unakatia nani?
Nikasema unakatia nani? Unajua
Ukasahau ni nani? Unajua hapo unafaa unaweka ma profile za maferrari, vitu kubwa kubwa.
Lakini kiburi kwa niruhusu.
Ukakaa sana sura yako official.
Niweka sura ufala hapo base.
Ukakaa mna official face.
Na kofia ya ng'ombe. Najua mimi Alejandro mbaya, yaani kijana Gustavo.
Ah, aha.
Nishaambia maboys hapo.
Umejua look umepiga mbaya.
Asinde siluku iko. Sasa nimeshaambia maboys hapo nje. Mazee mi like
Umepigia. Naona pale Trapijua amenifollow pale kwenye Instagram.
Follow.
Trapijua kuna mimi mbaya sana.
Travi Joy, nakwambia mambo na Travi Joy, tulia. Travi simwachi nje.
Aha.
So nikamwambia wasee mazee mimi sasa na date nini, na date Kibanja. Nishaambia wasee.
Na bado dem hajaingia box.
Dem hadi anijui. Nishabonga na kila msee naambia hapo ndo nipende haribu.
Ni kama hapo ndo uliharibu. Aha.
Nimechase kuchase.
Unachase clout kabisa.
So nakwambia hiyo ndo time nilikuwa nimechase clout. Design yenye nataka kila msee ajue na date na Kibanja, mimi ni msee wa Kibanja nini. Ndio nikienda sherehe hivi, naambia mimi nilikuwa wa Kibanja, unaona hivyo hiyo design.
Aha. Kibanja. Mnanunua drinks ama niite Kibanja? Kuna mademu ama niite Kibanja?
Hakuna drink bro. Hakuna tena. Anacheki.
Sio ndo sasa kujichocha ile ukiingia base. Mko na mademu kama Kibanja.
Si ndio unaingia hapo hivi unaambia usiseme ndio meja. Wewe ndio ule msee wa Kibanja. Sasa ni mimi mzee.
Na Kibanja bana mwana kuna 227K followers. Si mchezo.
Walai.
Acha nimpe follow kidogo pia Jibambe.
So hiyo ndio time. Hiyo ndio time nilikuwa nimecheza.
Hapo chini kwa 2012 hapo, 2012, 2019, 2020 hapo kuna tupicha kidogo tumepost na yeye. Ukiangalia kwa Instagram yake, ungenipata pale bro, ni DM.
Yaani ulikuwa mahali uko chini.
Nilikuwa hapo down.
Mbona ungebonga bro?
Ni vile sasa hizi ni post hizi kidogo class imepanda. Class yake imepanda.
Na mimi nilikuwa nabonga naye kama na class. Unaona vile alinifanya. Imagine sasa kuna class vya tandu.
So ushambongesha, kila mtu anajua wewe ni chali ya Kibanja.
Mimi nibonga na kila msee, nibonga na kila msee naambia hadi Maxino kwa shajua staff, naambia Max mimi
Max anajua wewe ni boys wa Kibanja.
nilikuwa na Kibanja.
Aha.
Niko mpaka na video evidence.
Aha.
Nikamwambia mimi kwa Kibanja bana. Akanambia, "Kwa sure?"
Aha.
Nikamwambia yes, mimi ni boys wa Kibanja. Sawa. Sasa tafuta siku upige picha naye tuamini.
Eh.
Si picha ile ngoja bro.
Wakakuweza hapo sasa.
Nianza. Na that's Kibanja namuuliza, "Are you in Nakuru?"
We.
Anasoma sijakataa, anafungua, hapo ana kiburi. Kiburi kwa inaingia kwa kureply. Kusoma na anasoma, anakupiga blue tick.
Anaiangalia anaona kijana ana joke na maisha.
Unatuma ingine. "Can I see you?" Anapiga blue tick.
Ni wewe sasa, ngoja. Ni wewe unaambia Kibanja "Can I see you?"
Ni mimi bro, ni mimi.
Bro, ulichoma bwana, uliharibu be. Kibanja ambiangi "Can I see you?"
Anaambiaje?
Unajipeleka anakuona uko area. Unaambia "Come bana.
Unasikia bwana unapeleka na Amerika.
I want to talk to you."
Mimi niko Nakuru bro.
Charlie ndiye ako America, yeye ako busy.
Chali yake anaenda America. Ndio nataka uone hiyo point.
Na ni hapa. Unaenda unamngojea kwa gate akitoka job.
Na slippers.
Eh. Umind.
Kama Kibanja.
Unajua mademu wa Masonko wanapenda maboy wa humble.
Hiyo ni siasa.
Sababu ulikuwa mhumble mtu fulani. Sasa hivi bado ni mhumble ama?
Hakuna, siwezi jaribu hiyo kitu bana. So mazee ndio siku nilichase clout vibaya sana mazee. Nilikuwa najaribu kujifix penye siwezi. Yes.
Ikaivana ikakuwa mbaya kabisa.
Hakuwa reply. I think alinipiga block.
Ha?
DP ilipotea.
Pia mimi nikaa kuna time tu nishai text nani bwana.
Yaani
Nishai DM Tanasha Donna.
heri mimi ba.
Lakini mimi ilikuwa jokes, ilikuwa sure.
Hakuna cha jokes. Kila mtu ana kitu serious bana.
Kwanza time yenye alikuwa date Diamond.
Ndio anadate Simba na unajirusha.
Sasa nijitume. Shibli, mimi ni Shibli. Mimi ni Shibli.
Wewe ni kie.
Lakini yangu iko happen mimi kuna ma message yake tamtamu nimemtumia hapo tazicheki. Hata Diana B kidogo nimemtext. Lakini naona pia Diana B ana chase clout pale na cartoon. Sijui kuna
Bado kuna story yake na cartoon, sijui kunaenda aje.
sijui ni nani ana chase clout, sijui ni cartoon ama ni Diana B.
Ama ni Diana B.
Kivyako naona ni nani?
Mimi kulingana na mimi vile naipiga looks hivi, mimi naona ni Diana. Unajua Diana tangu anze ka industry kake ka ngoma, Ametafuta tu vitu hivi ya kufanya wasee mnoti.
Lakini unaona udem ako na following kuliko Cartoon. Udem ni famous kuliko Cartoon.
So unakuambia Cartoon alienda kuleta jokes kwa hakuna bana.
Cartoon, unajua Cartoon, unajua Cartoon ni Cartoon.
Hakuna bana. Lakini hakuna.
Unajua Cartoon, nimeona video fulani hapo anasema ati ametumaniwa maboys wakaenda wakampiga mangumi. Ashapigwa tayari Cartoon.
Ngoja.
Kupigwa ashapigwa.
Hii ni ngumi tunaongelea?
Ni mangumi.
Yeah.
Anasema alipigwa na torch man. Kwa hivyo hiyo ni watchman alimpiga.
Hii ni watchman, hii tuseme mbali, hii ni watchman.
Wewe ni watchman, si yeye akienda kukesi atafute tu ma watchman ndo walimweka.
Woji. Kadhaa wa hiyo area wa gate.
Sasa anasema akitumaniwa mtu naye asitumaniwe ma watchman. Atumaniwa watu wako na mabunduki. Cartoon.
Cartoon kuna kiburi bana.
Ni nani ana chase clout?
Lakini hivi vile nisikie hivi, mimi naona Cartoon na mazo Cartoon pia yeye.
Ni nani ana chase? Cartoon anasema sijui anafaa kutumaniwa mama, asitumaniwe mbaba. So ukicheki hapa, mimi nikicheki from my own understanding, vile mimi nimecheki kama jamaa mbieda.
Vile umepiga looks.
Cartoon ana chase clout na ana try kufanya Diana afeel mbaya, a reply.
Oh, kwani Diana haja reply?
Sidhani kama amereply direct, lakini Cartoon vile anaituma direct. Ni kama nikuja nikwambia wewe hakuna venye huko.
Hakuna mwenye niko baba.
Na wewe niambie kuna kijana fulani hapa anakuanga na show ya Sawa TV, hakuna venye anakuanga.
Hakwangi.
Kwa hiyo vijana wa Sawa TV ni wengi. Wewe hujaniambia direct, hujaguzia.
Yaani wengi. Sema tu usijasema nani.
So mimi kupata clout kutoka kwako ni ngumu, lakini wewe kupata clout kutoka kwangu very simple.
Take. Yes.
So Cartoon, Torch. Unajua Cartoon alikuwa anaisema ungenitumia mubaba, ungenitumia mumama.
Mbona mama?
Kwa sababu juzi Diana ameachilia ngoma inaitwa Mubaba. Unacheki hiyo ni kitu anadunga direct.
Cheki. Na cheki kinamaanisha na cheki.
Anadunga direct. Alafu anasema kuna watu hawana vocals wananiandama.
Vocal hii bado ni Diana bado. Juu vocals ndio nasema.
Mimi sijataja mtu.
Mimi nasema tu Diana. Kadi vocals najua kwa naangalia.
Hujasikia vile ananiambia uko na mubaba eh. Sijui kama director anaweza kuwa na hiyo ngoma atatuguzia kidogo.
Tuguze kiasi nisikie ni nini.
Atuguzie kiasi.
Yaani kiasi nisikie tu mbaba anasema vipi.
Lakini hiyo ngoma
Imetrend.
ni noma, bedhe ina trend number 1 Kenya.
Ai.
Na unaambiwa una vocals na ngoma yako ina trend.
Bado. Sielewi vipi.
Nani pale ana chase clout? Na unafikiri amecheza the right way ama amecheza wrong way?
Hii ngoma alitoa siku gani ya mbaba hii?
Hii ngoma ni ya juzi tu. Sijui ni 2 3 days.
Alafu mambo ya cartoon, hapo mambo ya cartoon pia ni ya unaona?
Mwambia cartoon ya juzi tu bado.
Si unaona? So unaona nani ana chase clout basi?
Cartoon basi.
Hakuna. Ni Diana. Ni Diana.
Diana tayari, Diana asha chase clout na kusema YouTube yake imeibiwa.
Akaongeza hapo na mbaba.
Hakuna mbaba na imba mbaba.
Akaongeza mimba mbaba. Si ndio? Alafu
Na siwezi sema ana chase clout kwa sababu hiyo ngoma ameimba ako na kina Teres pale. Kuna watu wa kupush hiyo ngoma.
Papa.
Kuna Papa Fred pale. Unacheki? Ako na bibi ya baba Papa Fred pale. Na bibi ya Papa Fred ni influencer mbaya sana.
Mchipi, Yeah.
Ule Milichebi. Ukicheki bwana huyu Diana ni nani? Ni Bahati. Huyu jamaa kuna clout mbaya sana. Huyu ni mtu anafaa kupost pale hivyo kwa IG story ngoma ifika 1 million. Cartoon.
Nini cartoon kwa nini?
Cartoon watu wanashinda na wao ni ule jamaa wa base fulani pale, sijui anaitwa nani.
Nani?
Ule jamaa, kuna jamaa fulani hapo wa base fulani hivi. Sijui anajiita nani.
Unataka kusema Kena?
Achana Kena.
Unataka kusema nani wewe?
Sio yuko ligi yake na. Sina koko nyuma. Lakini Cartoon si mimi kivyangu mimi nilikuwa fan kitambo.
Unajua umenikumbusha mambo ya cloud, nikakumbuka kuna kijana fulani nimekumbuka Magix Enga.
Ngoja tufunge ya Cartoon. Cartoon tafadhali, kama ni wewe una chase clout, umetumia wrong side.
Wrong.
Watu watakuhurumia, lakini ukisharudi brand itashuka chini. Sisi tulikuwa tunakutambua kama mtu mwenyewe wa chase clout, tulikuwa tumekuweka hapo mbele.
Yeah. Alikuwa anapanda by the way teke teke.
Lakini sasa kama umepigwa na chuna na tochi, unaanza kusema mbaya mbaba, wewe hapo umedunda.
Lakini bado njia yake ya hiyo njia yake ametumia hii ya kufika base ni njia yake, kila msee anataka kutumia hela. Acha
Chonjo wewe jitume mali unapata mboka, mboka ikiita unaitika, si ndio? So remember tuko pale ndani ya Facebook, ende tume your comment pale ndani usikie kama maneno yetu yamekukwaza, basi tunasema ni samahani.
Samahani yani. Yaani pale pole basi.
Juzi Magix Enga.
Kibanja pole.
Magix Enga. Achana na kiwanja. Magix Enga.
Magix Enga acha tatu.
Ako na tattoo.
Acha nayo.
Magix kidogo amekuja kufanya interview na Presenter Ali.
Na Ali.
Presenter Ali alikuwa anaogopa zile tattoo za Magix. Presenter Ali ni muoga muoga. Magix akasema ako Illuminati.
Yuko ndani
Akashtua Presenter Ali. Hiyo Presenter Ali ni ile dini nyingine ya Kiislamu kidogo, waingia nangi na hizo vitu.
ya Kiislamu ya.
So akashtuka kidogo.
After kidogo kidogo video imegonga trending for like 2-1 week hapo. Magix akatokea tena akasema huyu presenter alikuwa anatafuta clout na mimi.
So ni Ali sana tafuta clout.
Ali sasa anataka kuwa famous through presenter Ali.
Ali.
Through Magix.
Yani Ali, tunaongelea Ali bana.
Sasa kati ya Ali na Magix, nani clout pale?
Ni hapa hii hata kuna kufikiria vitu mingi, hii ni kitu straightforward. Hii ni shughuli ya Enga.
So huyu jamaa Illuminati ndio ako na
Hapo hizo limanda kwa base. Sasa cheki.
Unajua huyu jamaa aliingia Illuminati. Kwa kuja majamaa wengine wa radio fulani sitaitaja.
Ndio aje. Anaitwa aje bro?
Hiyo radio sitaitaja. Wakasema Illuminati huwezi chukua watu wanafanana na Magix. Illuminati wanachukua mastar. Magix ni mtoto, acha jokes.
Sasa huwa radio pia alijuaje?
Huyu jamaa anajua hizi vitu. Huyu jamaa alikuwa anasema yeye akiweza pata hiyo kitu, hiyo mimi sijui mambo hizo mashetani, sijui mambo ya mashetani.
Hey. Hiyo cult bana, hiyo cult.
Lakini jamaa radio alikuwa anasema akiweza pata hiyo cult, anaweza piga advert mpaka kwa TV.
Walai.
Juu watu wa join apate hiyo pesa. Sasa anasema hawezi tumia mtu kama Magix Enga. Ako na influence gani?
Enga kuna influence bana.
Gani?
Unajua Enga anajulikana kwa kutengeneza ndio aje mabeats, ndio?
Yeye ni Beat King matime. Alikuwa.
Alikuwa wana aliacha.
Unajua in Kenya you can only trend once. Unaona? Niambie mtu mwenye trend mara mbili. DJ Light alitrend tukiwa high school.
Hiyo aliisha bana.
In Kenya una trend mara moja.
Sasa unaweza trend once.
Huwezi trend twice.
Unaweza pia.
Twice.
Hii design ya daradana hii unaleta ka scandal kiasi una trend tena.
Lakini kutrend Kenya inakuanga sure bet ni once.
Any once. Ile sure sure.
Ukigonga ya pili labda umetrend kwa.
Sasa hii ya Illuminati hii ndio
Sasa Magix alikuwa Beat King. Na kuleta hapo kwa Magix. Alikuwa Beat King. Alikuwa alitrend, aliua mbaya sana. Ngoma zake zilikuwa mbaya kabisa, zilikuwa noma.
Ba. Yes.
Lakini asahau.
Kwani sawa?
Sioni mali Magix ataifika isemekane sasa ni Beat King tena.
Acha kwambie bro.
Haitai happen. Siku hizi watu bana wana record, wana download beat.
Lakini lazima unalipia.
Wanapiga vitu.
Sasa pia.
Lakini si za kutoka Kenya.
Sio kutoka Kenya.
Beat King aende tu home.
Lakini point is design ya Magix, unajua Magix ni kama ali notice kidogo watu wanamsahau. Unaona? Ali notice, alianza kuona yenyewe watu wanamsahau. Hakuna the easiest way ya kurudi kwa hiyo bar tena arudi juu ni kuingia Illumi
Huyu jamaa yuko Ilumi.
Q theory. Q theory.
Huyu jamaa yuko Ilumi.
Kimdomo yani ako Illumi.
Juu bila majamaa radio alikuwa anasema Magix. Achana Magix. Kuna mwingine Mkenya tayari alikuwa anasema alikuwa na dishi bodi za wasee wa Kenya.
Ana nani?
Unacheki bodi za watu wa Manyori. Watu wa Shapi.
Unaona bro.
Alikuwa na dishi nyama. Sasa jamaa wa radio akasema kama ni ukweli alikuwa na dishi watu wamekufa, serikali iende mshike.
Kama ni kweli.
Watu wanatoa wapi? Maanisha wale watu wenye wanapotea potea mtaani mtaani.
New boys.
No boys. Wacheki? Sasa kama boys naye mwingine alikuwa ameingia base. Na alikuwa pia kwa karibu kufika hapo kwa kuleta wasee. Hiyo mshike. Aenda onyeshane mahali hiyo base iko. Mahali wanapeleka wasee.
Kwenye
Huyo mzee alikuwa anadishi shingo na mkono.
Ati shingo na mkono.
Yeye alikuwa anaambiwa.
Shingo aje na mkono bro.
Alikuwa na
Unanyoria. Alafu hapo.
anachemsha anakunywa supu. No PS. Hiyo ndio yeye alikuwa anasema. Lakini sasa maboys wa nikijaribu sasa kuelewa vile maboys walikuwa wanamaanisha. Kama ni kweli ako huko, basi serikali inafaa imkujie, ifai kutafuta hata nani watu wanapotea wakienda wapi.
Sasa hii shughuli ya Enga kuchase clout, hii njia yake ya kuchase clout, like useme uko Lumi, then wewe unaona vipi?
Wamtafute yeye.
Unaona Enga?
Unajua mimi nikiangalia kuna Illuminati na kuna wachawi.
Kuna
Enga ni kama alienda kwa mchawi.
hapo kuku.
Enga alienda akasacrifice kakuku kamoja. Akaamua utakuwa tajiri. Hiyo ni mchawi.
Akasonga. Akapewa dhao.
Na unajua ukienda kwa mchawi, mchawi si ati ni mnoma, mchawi ni all about belief. Venye unaamini. So Enga alikuwa hapo meza ya mchawi. Lakini kuna hii stuff, kuna hii Ilumi bana. Iko.
Lumi huwezi bonga bana.
Hii ukiingia hapo bonge 1 2 3 una manyori una mado teke teke.
Ya kitambo sana. Ukiwa ndani. So ukiona Enga bado yuko, huyo alikuwa tu mchawi tu kwa kiasi hivi na kakuku na kifagio.
Huyo alikuwa ni mchawi. Mchawi fulani. Magic, usifananishe mchawi.
Hiyo ni clout chasing.
Usifananishe mchawi na nani? Usifananishe mchawi na nani?
Na Lumi bana. Usiweke uchawi kwa Lumi. Huyo ni Magix Enga pale kwenye 1 and 2 na yani Beat King. Lakini aliongeza pale views.
Aliongeza views lakini ni for some time. Mimi naweza ambia wenye wako home. Hebu ambia final words ndio niwamalizie nikiwaambia final words hapo tukimalizia video zao.
Yo. So manze wenye nini inaitwaje? The way una chase your clout ina matter. Unaona? Si lazima nini like upitie wase fulani. Usikose kama mtu kaheshima kiasi. Unajua kuna ile unaweza kosea mtu heshima isi ikose kumbamba, unaona? Usikosee mtu heshima ati ndio uchase clout. Unajua mimi naweza sema aje, nitaka kuchase clout, sema nataka kuchase clout na wewe, si ndio? Nakuja nakwambia bro, nataka tuchase clout na wewe mbili tatu, nataka ikuwe hivi na hivi na hivi, si ndio? To create to act kitu, si ndio?
Fanya inakuanga scripted. Acting kwa nyuma.
Design yenye wewe utaumia, unakaa rada na katu jokes kwako, si ndio? Mimi na prefer ufanye hivyo than uumize wase fulani. Unajua unaona kama ile design ile time nani Bahati karibu ajipige visu mdogo mdogo akiwa base.
Kuliendaje?
Eh?
Kuliendaje?
Bahati wasee wakaanza kubonga bado kumuhusu, si ndio? Unacheka nini?
Masaa ninatupeleka mbio, achana Bahati kwanza.
Ah, acha na Bahati, niwaambie kitu, mnikute niwaambie kitu.
Bahati tutamuongelea in the next episode.
So maze kumbuka my handle ni _iconic_major. This is Sawa TV ndani ya Mistari Connect with the big boys hapo hivi Dope Kid na Trap. Nimwambia nitamwambia mambo ya Trap hivi.
Sema Trap ameenda wapi?
Trap akaamka leo na njaa.
Aha.
Badala
Akaenda hoteli.
apike akaenda kuchukua chapo kwa kibanda.
Kibanda.
Si hoteli, kibanda. Akapewa chapo sita.
Uwe. Aha.
Bwana kwa chapo sita akapiga one time dishi. Si ndio?
Zote once.
Kumbe chapo hazijaiva. Boys masaa 5 hivi, saa 9 hivi. Kijana anasema hatoki choo.
Aha. Hey.
Ndawaambia kilifanyikia Trap. Mnikute niwaambie kilifanyikia Trap. Sasa hivi niko na picha yake akijipepeta mahali. So don't forget to kufika pale kwenye Instagram ni iconic. Ni iconic. Ni Iconic Major, this Mistari Connect. Mkiwa na any kind of questions mazee mnikute pale kwenye handle. Thank you for hosting me, Dope Kid. Till next time, si ndio?
Anytime, anywhere.
Yeah, unasema vipi?
So guys ambao mme tune in pale, thank you so much for staying tuned pale ndani ya Mistari Connect. We appreciate you so much. Nyinyi wasee wa power tena sana. Tunawa appreciate sana. Big up, big up tu sana. Wale wenye wametune in pale ndani ya Facebook, mmetuma comments zenu. Wacha tuzisome hapa tusikie kuna energy. Kuna mtu kwa jina Khalifa Kayole anasema msiingilie demo Kayole, watching live from Kayole with many many fire emojis na 100 100 mingi mingi pale.
Yeah.
Big up Khalifa, atujaingilia msichana wako wa Kayole. Kuna Yoshua Gikonyo ambaye amehappen kukuwa our very humble director pale nyuma ya kamera. Big up, big up to you. Anasema sikumbuki nikichase clout kwa sababu baadaye ukigundua ni clout si ya kweli, nitachase what last a lifetime. Kama God mwenyewe. Sijaelewa kidogo, lakini nikiangalia venye najaribu kumaanisha ni kama Vincent Mboya. Vincent Mboya ni ule 18K guy, ule mwenye alijichanga Jalango pesa, amelipia rent.
Yeah.
Huyo jamaa amelipia rent. Sasa akafikiri the only way to live ni clout chase. Sasa hizi hakuna mtu anataka kuwa associated na yeye. So ukichase clout pia angalia your brand kama inaungua ama iko fiti.
Kama yeah.
Kuna Zack Mzalendo anasema tajeni tu kibanja mtafinywa. Big up Mistari Connect live from Njoro. Na kibanja ni wapo mahali hapo.
Yapo base.
Kuna Khalifa Kayola amesema mmechomea my trap guy. My guy umechomea trap sana. Unasemaje kuhusu Trap King?
Hii story ni real. Mnikuna niwapige picha. Niko na video ya boys akijipepeta base. Haya.
Kuna Gikonyo tena anasema tuko sana kwa show na kuona Dope Kid, karibu sana Mistari Connect Iconic Major.
Yeah. Yeah, ne, thank you mazee, niko ndani. Mtakuwa mnanipiga piga looks. Sasa Trap akikula chapo mnaniona. Akikula chapo.
Wewe trap kule kule chapo ama.
Akula kula chapo mtakuwa mnaniona.
Kuna Trap King anasema uwe msichome watu wana watch. Alafu amekaa tena na nyingine anasema Simping Master Michael Major.
Awara hiyo siku msiko hivyo.
Wewe ni simping.
Kibanja ni mtu simpia bana.
Anakaa through tena na nyingine anasema huko wapi Trap King anasema Meja wa kibanja uwe enyewe umepitia, ndio maana una spread gospel pale kwa Gospel Safari.
Nimepitia bana. Ukiwa nimeokoka maana ni Yesu jo.
Trap King tena na kama anasema mimi niliachwa kwa nyumba nikilala. Oh, siku ya kibanja, mkienda kwa kibanja.
Sio kibanja. Alikuwa kijani. Zuliana na wewe. Acha kujifanya bro. Ndapiga zero boys. Alikuwa fanya the same thing pia.
Mimi sikuwa na nyinyi, mlinipata pale.
Tulikupata pale.
Sikuwa na nyinyi. Pale ni home.
Umeniitua nani? Umeniitua na story ni yangu. Tulikupata.
Mlinipata pale ni ile tu mlinicheki hivi mlikuwa nakaa shamba boy.
Lakini chonjo, umenipata sasa.
Ah, fresh. Na mkumbuke mkipiga flashback alisema hajaienda kwao.
Mary Size anasema ako following. Unachoma bwana, unachoma. Kuna Andrews yuko pale Gulf anasema hello.
Hey.
Hello to you. Kuna pale Dope Kid kidogo kidogo ana happen kuwa ni mimi. Kuna Laban Muhinda ambaye amekuwa ni our executive director pale ndani ya mitambo.
Director.
Ndiye anatuma picha safi safi zenye mnaziona pale kwenye televisheni.
Sema ako ndani. Yeah.
Big up to you Laban, tunakushukuru sana kwa kazi safi ambayo unafanya. Anasema niko ndani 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 sana. Watu wanawapatia shout out. Nilisema kila siku napea watu shout out. Kuna number one pale ikihappen kuwa mrembo mrembo tena zaidi anaitwa Purity Devi.
Nani huyo? Ah!
Mrembo namba moja pale tunaenda kwa Trap King.
Ah, wacha kuruka.
Tunaenda mbio mbio.
Utakuja kuniambia.
Shout out mbio mbio. Kuna Trap King pale, kuna Iconic Major, and wa follow watu kila mahali. Kuna Michael Major, kuna Laban Muhinda, kuna Betty Alvin, kuna Gikonyo Gikonyo, kuna Art Trap, kuna Andres, kuna Khalifa Kayole, kuna Mary Size anatuma fire emoji kama 1 million.
Yeah. Yeah.
Kuna Zaku Mzalendo, kuna Shavel Moshash, Morash.
Aish.
Shavel Morash. Huyo ni demo ama ni nani?
Mrash. Oni dem.
Big up to you.
Yeah.
Fire emoji umetuma kama 1 million. Kuna Shaf Kata Spoiler.
Eh.
Big up to you. Niliwaambia kila siku nitakuwa na big up nikiwa ndani ya studio ndio at least mpate followership ya nyinyi.
Yeah.
Mfungue ma YouTube account.
Na mwambia na wase, pia nyi mgote kibanja. Eh.
Mlipo bana, mkutane na kibanja.
Oh.
Mlipo na social media. Kuna Shaf Kata Spoiler, anaenda mfollow pale ndani ya Facebook na social media zake zote. Kuna Monique Njuguna.
Yeah.
Big up Monique Njuguna pale umetuma fire emoji kama 1 million. Alafu kuna Joseph James Maina.
James Maina. Anasema vipi James?
Ametuma fire emoji kama 1 million bado pia yeye. Shukran sana. Thank you for staying tuned hapa ndani ya Mistari Connect. Remember we'll always meet here ndani ya televisheni Monday, Wednesday, Friday and Saturday.
Yes.
Kuna mwingine ametuma hapa hivyo upendo ambaye ni Gikonyo ametuma upendo pale ndani ya Facebook, anasema nyinyi mko sawa, songa na vijana, vijana wanoma.
Anasema tusonge mbele. Ambia Gikonyo kama anataka namba kibanja niambie.
Gikonyo, sijui kama utahitaji namba ya kibanja, utapatiwa after show pale. So guys, tupate pale siku ya Monday, Wednesday, Friday and Saturday ndani ya Mistari Connect. Remember we never fail. If you ask for it, we deliver anything you ask for ndani ya Mistari Connect. Remember I'm always your host dope_kid_ke on all social media handles. Nikuteni pale ndani ya Keja, ndani ya Keja 1 2 3. Tukimalizia tunasema simu yangu imeisha na director, basi tupeleke nyumbani.
Nare. Anipe ile wimbo ya Diana ile ya mzee.
Ile Diana.
Haya.